Sasa nataka nikuanzie mwanzo kidogo. Hivi chagua nikuanzie mwanzo au katikati?
Ndio. We freestyle.
Sawa. Bwana, ilikuwa mwaka 1980 ambapo mzee wetu Rashidi Matumla alikuwa akicheza ngumi katika ngumi za ridhaa. Unajua ukimaliza ridhaa unaingia kwenye ngumi za kulipwa.
Professional boxing.
Ya, kwa maana kuna amateur kuna professional boxing. Sasa mwaka 1980 mzee wetu Rashidi Matumla wakati huo alikuwa akiitwa Tekero. Tekero ilikuwa ni jina la mganga mmoja maarufu miaka hiyo. Kwa kutokana na uwezo wake, uhodari wake kwenye ngumi, alikuwa ana uwezo akikutandika left hook yake lazima uende chini. Na left hook, unajua kwenye Adela kwenye ngumi ziko sita unajua?
Ah.
Ngumi ya kwanza ni jab, ya pili ni right, ya tatu left hook, ya nne right hook, ya tano uppercut na ya sita uppercut right.
Mhm. Oh.
Ukiona tu ngumi imefanya hivi utasikia anapiga makota, ndo yale yasiyokuwa na mpangilio.
Mm.
Sasa Rashidi Matumla sasa hivi anaitwa ni Snake Man. Wakati anaingia kwenye professional boxing anaitwa Snake Boy.
Snake Boy.
Wakati upo kwenye amateur anaitwa Tekero.
Eh, eh.
Hatari sana kwenye ngumi huyu mzee. Amestaafu lakini watoto wake wanacheza ngumi. Sasa alimtandika bondia mwenzake ilikuwa mwaka 1980 katika ukumbi wa DDC pale Kariakoo. Baada ya ngumi raundi ya kwanza ya pili, sababu ilikuwa mapambano ya amacha. Adela, kama utakumbuka nilikwambia amacha ama ngumi za ridhaa mapambano yanakuwa raundi mwisho tatu.
Mm. Yeah.
Kwa raundi ya kwanza, raundi ya pili mtu akakutana na left hook moja chini. Kwenda chini pa benki kadondoka.
La.
Bondia kuna kitu kinaitwa protector anavaa hapa baina ya miguu yake miwili kwa ajili ya kumzuia mazingira hapa kwenye tumbo kwa chini, lakini na kwenye sehemu hizo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ile power bank ilivyodondoka pale pale mpinzani akaishiwa power.
Wewe.
Akashindwa kuinuka.
Jana na leo.